Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza mikate yenye nyama ndani. Kama mnavyoona hapo, nitatumia kikombe kimoja na nusu cha unga wa ngano. Nitaweka na vijiko viwili vya chakula vya sukari. Nitaweka na baking powder kijiko cha chai, amira kijiko kikubwa cha chakula kimoja, chumvi kidogo tu kwa sababu sijatumia siagi. Siagi zetu kama mnavyojua zinakuwa na chumvi chumvi, kwa maana nimeweka chumvi kidogo. Nikaweka na iliki kijiko cha chai pamoja na yai moja na mafuta kijiko cha chai kimoja, mafuta ya kawaida tu. Nitakanda unga kwa kutumia maziwa. Kama haupendelei maziwa ama hautumii maziwa, unaweza ukakanda tu na maji ya kawaida. Na maziwa yangu ni ya uvuguvugu yani. Kwa unaweza ukakandia tu maji ama ukakandia tui la nazi. Nimetumia kama iko kikombe, yani nusu kikombe, lakini pia utakuwa unapimia tu, unaweka kidogo kidogo, unachanganya hivyo hivyo mpaka pale, huku unaendelea kukanda mpaka utakapopata donge lako zuri kama hivyo. Baada hapo utaweka mafuta kidogo kama kijiko cha chai, utapaka vizuri. Alafu utafunikia donge lako hili. Utalifunikia kwa muda wa dakika 30 na zaidi, inategemea na ulipo. Kama kuna joto litaumuka kwa haraka, utasubiri kwanza liumuke. Huku tunasubiria donge letu liumuke, tutaanza kutengeneza ile nyama. Nimeshachemsha nyama vizuri na nimekatakata vipande vidogo dogo. Nimeweka mafuta hapo kwenye frying pan kwanza, vijiko vitatu vya chakula. Alafu ninaweka na kitunguu vidogodogo kama mnavyoona hapo. Jitahidi vipande visiwe vikubwa sana kwa sababu tunaweka kwenye mkate. Baada ya hapo nitachukua viazi ambavyo nimevisaga na ile nani la carrot. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Ndio nyama itakuwa hivyo hivyo, lakini nyama nimeitoa mwenyewe, nimechemsha afu ninaitoa na mkono, yani ikiwa laini vizuri. Utakaanga vizuri hivi viazi pamoja na kitunguu na haya mafuta. Alafu nitaweka giligilani ama dania. Alafu nitaweka na paprika kidogo, nimeweka na kitunguu saumu cha unga kidogo. Unaweza kama una flavor nyingine unapendelea, unaweza ukaweka kama ni pilipili manga, vyovyote vile, curry powder unaweza ukaweka. Baada hapo nimeweka hii nyama, ilikuwa ni steki robo nadhani. Alafu nimeichemsha vizuri kalainika, alafu kama unaitoa vile na mkono hivyo, ama unaweza ukakatakata vidogo vidogo ukaeka. Baada hapo nitaweka hizi ni hoho. Hizi zote ni hoho, sema moja imekaa sana. Unajua kama hoho ya kijani ikikaa sana inakuwa kama inaiva inakuwa nyekundu, lakini hizo zote ni hoho zile za kijani. Moja imekuwa nyekundu, nyingine ndio hiyo ya kijani, nimeweka na carrot. Kama mnavyoona hapo nimekata vidogo vidogo, sikate makubwa makubwa. Baada ya hapo mnaendelea kujikaanga kwenye moto wa saizi ya kati. Nitaweka tomato paste. Kama tunavyojua tomato paste inakuwa kavu sana, kwa hiyo nitawekea maji kidogo. Hatutaki hii nyama iwe na mchuzi. Nilisahau kuonyesheni nazi nikiweka, lakini nimeweka kama kijiko kimoja cha nazi, tui la nazi la Azam. Utachanganya vizuri, isiwe na maji mengi. Ukiona inakuwa kavu unaweka kidogo, lakini hakikisha nyama yako isiwe na maji mengi. Ikiwa na maji itaharibu wakati unaifunga na ule unga wa ngano, ile donge inaweza inaharibu yani kabisa. Kwa hiyo hakikisha inakuwa yani ni rosti rosti ile zito zito, halina maji. Baada ya dakika 25 30 donge langu liko tayari. Nitaligawa katika vipande pande ambavyo najua nitahitaji, ndio nitakavyoviwekea nyama. Baada ya hapo kama mnavyoona nimechukua hiyo, ninasukuma vizuri. Hakikisha pia wakati unasukuma usisukume nyembamba sana. Umeona? Kumbuka itaumuka. Sasa ukisukuma nyembamba sana itaumuka, inaweza ikavuja ama ikapasuka. Hivyo kwa hiyo unaweka nene nene ili iwe na space ile, ipate space ya inavyoumuka.
Kama mnavyoona hapo ninavyokunja hivyo, natengeneza kama meat roll ama kama mkate fulani hivi kadogo. Nilikuwa nataka nitengeneze scones lakini nikaona hazitajaa vizuri katika chombo changu, ndio maana nikaingia hapo kwenye idea ya rolls, itakuwa vizuri zaidi. Nitaendelea kuonyesha nyingine, utasuma tu kawaida hivyo, haihitaji kuwa perfect. Baada hapo unaweka nyama kiasi chako, unaweza kuweka kidogo, unaweza kuweka nyingi, unafunga vizuri, hakikisha bado ni nene nene kama hivyo, na unaipa space ya kumuka vizuri. Baada hapo unafunga hivyo vizuri. Baada hapo unaweka hivyo kwenye baking tray yako, unazipanga vizuri. Alafu hapo nimezipakia mayai, ni yai tu napaka kwa juu ili zing'ae vizuri zikishaiva. By the way, kama unapenda video hii mpaka hapa, usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Utabeki katika moto wa 180 kwa muda wa dakika 20 mpaka 25. Mimi baada ya dakika 25 zilikuwa tayari kama hivyo. Jitahidi kuchungulia, maana maoven yetu yanatofautiana, kwa hiyo unachungulia tu kidogo hivyo. Kwa kama mnavyoona hapo ziko tayari na ni laini. Utamu wake sasa ni tamu sana sana sana. Kama mnavyoona hapo iko vizuri, na hapo ilikuwa ya moto, nimeonyesha ni laini, ni nzuri. Unaweza ukala na supu na chai na soda, vyovyote vile unavyopendelea. Kama unapenda video hii usisahau kulike, usisahau kusubscribe katika channel yangu. Follow me Instagram @ikamalle. Bye bye.